Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema atayaomba mabara ya Afrika na Asia yamuunge mkono. Zelensky amesema habari juu ya mahitaji ya nchi yake zinapaswa kutangazwa katika nchi zote muhimu kwa Ukraine, na kwa ajili hiyo rais huyo anakusudia kuyahutubia mabunge ya nchi zote za Afrika na Asia. Ameeleza kuwa nchi yake inachukua kila hatua ili kuihamasisha dunia juu ya uvamizi wa Urusi. Tangu Ukraine ivamiwe na majeshi ya Urusi mnamo mwezi Februari, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa anayahutubia mabunge ya nchi mbalimbali duniani kote. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba yupo mjini Brussels ambapo atakutana na mawaziri wa Umoja wa Ulaya. Nchi za Umoja wa Ulaya zinatarajiwa kuidhinisha msaada zaidi wa kijeshi wa euro milioni 500 kwa Ukraine baada ya mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell kupendekeza hivyo mnamo siku ya Ijumaa. Tehran. Iran inatafakari uwezekano wa kupeleka gesi barani Ulaya wakati bei ya nishati inaongezeka kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Naibu waziri wa mafuta wa nchi hiyo Majid Chegeni amenukuliwa na kituo cha habari cha wizara hiyo. Hata hivyo, amesema uamuzi bado haujapitishwa. Chegeni amesisitiza kuwa Iran wakati wote inazingatia maendeleo ya diplomasia ya nishati na maslahi ya soko. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi wiki iliyopita baada ya Ukraine kutoa taarifa kuwa Urusi imesimamisha ugavi wa gesi kupitia kituo kikuu cha usafirishaji kilichopo mashariki mwa Ukraine. Naibu waziri wa mafuta wa Iran pia amethibitisha kuwa wiki chache zilizopita Iran ilitia saini makubaliano na Iraq ambayo yataiwezesha nchi hiyo kuongeza uuzaji wa gesi nchini Iraq. Tallinn. Waziri wa mambo ya nje wa Estonia Eva Maria Liimets amesema kujiunga kwa Finland na Sweden katika muungano wa kijeshi wa NATO kutaongeza usalama kwenye eneo la Baltic. Waziri Liimets ameeleza kuwa kuwemo kwa nchi jirani za kidemokrasia katika muungano huo wa kijeshi kutaimarisha zaidi ushirikiano wa ulinzi. Waziri huyo wa Estonia amesema anatumai kuwa Sweden, Finland na Uturuki zitaondosha tofauti kati yao juu ya nchi hizo mbili za Ulaya ya Kaskazini kujiunga na NATO. Uturuki imeeleza wasiwasi juu ya wanachama wa Finland na Sweden katika jumuiya hiyo ya kijeshi. Sweden imesema itawapeleka wanadiplomasia wake nchini Uturuki kujaribu kuishawishi nchi hiyo iondoe pingamizi juu ya mpango wake wa kujiunga na NATO. Waziri wa ulinzi wa Sweden amesema uamuzi wa kuwasilisha ombi la kujiunga na NATO unatarajiwa kufikiwa leo Jumatatu. Finland hapo jana Jumapili ilithibitisha kuwa itaomba kujiunga na jumuiya hiyo ya NATO. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka DW Bonn. Berlin. Chama cha kansela wa Ujerumani Olaf Scholz cha Social Democratic SPD kimeshindwa vibaya katika uchaguzi wa jimbo muhimu la Ujerumani la North Rhine-Westphalia. Ni uchaguzi wa pili mnamo kipindi cha wiki 2 ambapo chama cha SPD kimeangushwa na chama cha upinzani cha Christian Democratic Union CDU miezi michache tu baada ya Olaf Scholz kuchaguliwa kuwa kansela wa Ujerumani. Katika uchaguzi huo hapo jana Jumapili, chama cha CDU kilipata asilimia 35.7 ya kura, wakati chama cha kansela Scholz cha SPD kiliambulia asilimia 26.7, kiwango cha chini kabisa katika historia ya miaka 76 ya chama hicho kwenye jimbo hilo la North Rhine-Westphalia. Katika uchaguzi huo chama cha Kijani kilipata asilimia 18.2 ya kura. Njia ya kuunda serikali ya mseto kwenye jimbo hilo inapitia kwenye chama hicho cha Kijani. Dubai.
Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anaongoza ujumbe wa nchi yake kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuonyesha heshima kwa kiongozi wa nchi hiyo aliyeaga dunia Ijumaa iliyopita. Ujumbe wa makamu wa rais Kamala Harris utakutana na kiongozi mpya Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Katika ziara hiyo, Bibi Kamala Harris anaongozana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, waziri wa ulinzi Lloyd Austin na mkurugenzi wa shirika la ujasusi CIA William Burns. Kabla ya kuanza safari, makamu huyo wa rais wa Marekani alisema anakwenda Abu Dhabi kumwakilisha Rais Joe Biden katika kutoa pole kwa kifo cha kiongozi wa hapo awali Sheikh Khalifa. Marekani inashinikiza Umoja wa Ulaya, kumradhi, inashinikiza Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia ziitenge Urusi. Mogadishu. Washirika wa kimataifa wa Somalia wamesifu kuchaguliwa kwa Rais Hassan Sheikh Mohamud ambaye amechukua madaraka baada ya miezi kadhaa ya kukosekana utulivu wa kisiasa nchini humo. Hata hivyo, Rais Mohamud anakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uasi na ukame uliokithiri nchini Somalia. Waziri wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya Afrika Vicky Ford amempongeza Mohamud ambaye alitawala Somalia kati ya mwaka 2012 na mwaka 2017. Amesema Uingereza itaendelea kuunga mkono upatikanaji wa amani, kukabiliana na kundi la Al-Shabab na kuwasaidia watu walioathirika na ukame mbaya. Nayo Jumuiya ya Ushirikiano wa Maendeleo ya Afrika Mashariki IGAD imesema ushindi wa Mohamud ni ushahidi wa wazi wa imani walionayo watu wa Somalia katika sifa za uongozi. Rais Mohamud anakuwa rais wa kwanza wa Somalia kushinda kwa mara ya pili katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu. Umesomewa nami Zainab Aziz kutoka DW Bonn.